Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu, leo Ramadhani 8 mwaka 1446 Hijiria, tunakwenda katika darasa letu la tafsiri ya Qur'an hapa Masjid Qiblatain, ambalo darasa hili kwa tafsiri mimi nimelianza hapa mwaka 2000. Mwaka 2000 nimeanza darasa hili katika msikiti huu wa Qiblatain mpaka leo, ina maana alhamdulillah ni mwaka wa 25. Hii yote ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah aweke katika mizani ya uongozi wa Masjidu Qiblatain. Tupo katika Suratun Nazi'at, kama nadhani nitakuwa sikusahau, au si ndio? Suratun Nazi'at. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, Suratun Nazi'at, hii sura inaitwa Suratun Nazi'at, inayoelezea namna roho ya mwanadamu itakavyotolewa siku ya kufa. Makkiya, imeteremkia Makka. Wa ayatuha, na idadi ya aya zake sura hii 46 aya, ni aya 46. Nazalat ba'da nabai, sura hii imeteremka baada ya kuteremka Suratun Naba, ambayo ni kwa jina lingine madrasa tunaita Surat Amma. Wan-Naba, na Suratun Naba ba'da al-Ma'arij, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Ma'arij. Wal Ma'arij ba'da al-Haqa, na Suratul Ma'arij imeteremka baada ya kuteremka Suratul Haqa. Wal Haqa ba'da al-Mulk, na Suratul Haqa imeteremka baada ya kuteremka Suratul Mulk. Wal Mulk, na Suratul Mulk ba'da at-Tur, baada ya kuteremka Suratul Tur. Wat-Tur, na Suratul Tur ba'da as-Sajda, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Sajda. Was-Sajda, na Suratul Sajda imeteremka baada ya kuteremka Suratul Mu'minin. Hii sura kwa idadi ya sura zilizomo katika Qur'an alizoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tangu anateremshiwa Qur'an mpaka anafariki alayhi salatu wasalam, sura hii kwa mpangilio ni sura ya 79 katika sura zilizomo ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii kuna mtume alayhi salamu mmoja ametajwa katika aya zitakazofuatia, ambaye ni Mtume Musa alayhi salam, na yale yaliyotokea kati yake yeye na Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala analiapia jambo analotaka kuliapia. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaweza akakiapia chochote anachotaka kukiapia. Qurtubi rahimahullah akasema, aqsama subhanahu bihadhihi al-ashya allati dhakaraha ala anna al-qiyama haqqun. Allah anasema wannazi'ati gharqan. Allah anawaapia malaika ambao watakaozing'oa roho za watu waovu kisha kuzama nazo ama kuzididimiza katika moto. Wannazi'ati gharqa, almalaika allati tanzi'u arwah alkuffar. Qalahu Ali radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu anawaapia malaika ambao watakaotoa roho za makafiri. Waqala Ibn Mas'ud wa Ibn Abbas wa Masruq wa Mujahid, hiya almalaika tanzi'u nufusa bani Adam, hawa ni malaika ambao watakaotoa roho za wanadamu. Wannazi'ati gharqa. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya aliposema wannazi'ati gharqa, qala Sa'id bin Jubair nuzi'at arwahuhum thumma ghuriqat fi fahuriqat, asema roho zao zitatolewa kisha zitazamishwa katika Jahannam na kuachwa katika Jahannam kwa wale watu waovu. Wannazi'ati gharqa, wakasema yara alkafiru nafsahu fi waqti naz'i kaannaha taghriq, ambaye ni kafiri amekufa kafiri, wakati roho inapotolewa yupo kitandani, hata akiwa katika hospitali yoyote, anaona kama vile anazamishwa katika maji mazito na ya moto, wakati roho yake inapokuwa inatolewa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wannashitati nashta. Qala Ibn Abbas, yani almalaikata tanshitu nafsa almu'min. Allah anawaapia malaika ambao watakaozitoa roho za waumini wa Kiislamu kwa upole. Tanshitu, tanzi'u arwah almu'minin au arwah almu'min fataqbidhuha kama yumshatu aliqal min yadi alba'ir, watazitoa roho za waumini hawa malaika pole pole sana, kama vile kamba inayofungwa iqal agal, ambayo watu wengi siku hizi wanavaa kwenye harusi, wanakuwa ndio yani kama ndio vilemba vya harusi. Ile kwa Kiarabu inaitwa iqal, wanasema agal, igal. Na igal ni matamshi ya Kiyaman na matamshi ya Kisaudi, wanafanana. Igal, gal, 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 gal. Sasa kama vile mila na desturi ya ile agali mnayovaa mabwana harusi siku ya harusi, mila na desturi ile ni kamba ya farasi au ngamia. Inapokuwa mtu ametembea na farasi wake ama ngamia wake kwa muda mrefu, akifika pahala anataka kupumzika, anaondoa ile kamba yake kichwani, anamfunga ngamia wake au farasi wake, alafu yeye anapumzika, anamfunga kwenye mti, kwa maana kwamba hawezi kutoka. Kwa hiyo ni kwamba ni kilemba ambacho kinatumika kama kwa mila hiyo, na ni mila na desturi kwa upande wa jamii ya Waarabu. Wanashitati nashta, akasema Ibn Abbas, yani almalaikata, Allah anawaapia malaika, tanshitu nafsa almu'mini fataqbidhuha, wataitoa roho ya mu'min kisha wataikamata, kama yumshatu aliqal, kama inavyotolewa ile agal min yadi al-ba'ir, kutoka katika mkono wa ngamia, idha hulla anhu, atakapokuwa anafunguliwa ile kamba. Allah subhanahu wa ta'ala anaapia kitu ambacho anachoweza kukiapia, akasema wasabihati sabha, na anawaapia malaika wale ambao wanapozichukua roho huwa kama wanatembea kwa kuogelea, ina maana wanakuwa wanatembea angani. Fasabiqati sabqa, Allah anawaapia malaika ambao huwa wanazikimbiza zile roho kuzipeleka kule zinakotakiwa kupelekwa baada ya kuchukuliwa. Falmudabbirati amra, Allah anawaapia malaika ambao ndio wanaopanga kama walivyopangiwa na Allah kwamba baada ya kuitoa ile roho aipeleke wapi. Yauma tarjufu rajifa, siku ambayo itakapopulizwa baragumu, ambayo ni siku ya Kiyama. Yauma tarjufu rajifa, siku ambayo itapulizwa baragumu. Tatba'uha radifa, na itafatiwa na baragumu nyingine. Hii itatokea dunia nzima, na hakuna mtaalamu yoyote wa nyuklia wa aina yoyote, mtu wa IT atakayeweza kuziwia baragumu hii. Hakuna atakayeweza. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa tayari, ni maandalizi ya kuichukua dunia, kwa sababu hivi sasa dunia alama za kiyama zimeshatoka nyingi sana sana, zisizobakia ni alama zile kubwa 10 ambayo haijatoka hata moja, kubwa 10 ambayo haijatoka hata moja. Lakini alama ya kwanza ya kiyama Ilikuwa ni kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana siku alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya masahaba walipoteza fahamu na waliingiwa na wasiwasi, walikosa raha mpaka baadhi yao wengine walihama Madina wakawa wamekwenda katika miji mingine. Chukua kama Bilal radhiyallahu anhu alikwenda Damascus, amekwenda Damascus, hatimaye akaingia Sham, kaenda Jordan na amefia Jordan na amezikwa katika mji wa Jordan radhiyallahu anhu, na pamoja na masahaba wengine wakina Shaddad bin Aus na Ubada bin Samit ambao wamefia Palestine katika mji wa Jerusalem, pembezoni wamezikwa pembezoni mwa ukuta ambapo msikiti wa Aqsa upo ndani. Sasa umezungukwa na ukuta kama hivi. Kwa hiyo wao wamezikwa nje. Pale walipozikwa ni nje, ambapo ndipo kwa sasa pana ukuta wa Masjidu Al-Aqsa. Na upande huu wapo Mayahudi, upande huu wapo Mayahudi. Msikiti wa Aqsa upo namna hii, Mayahudi wako upande huu, na wao hawaingii msikiti wa Aqsa. Mayahudi sawa, Mayahudi hawaingii msikiti wa Aqsa, hawaingii ndani. Tafadhalini, vyombo vya habari wakati mwingine wanazungumza vitu ambavyo hawavijui. Wengine hawajawahi kufika hata pale katika Sakhra pale Mtume Jibrili aliposimama na Mtume, hawajawahi kufika. Kwa hiyo wanakwenda kueleza vitu ambavyo wamesoma, baada ya kusoma na wao wanavirusha. Sasa mimi na wewe ambao hatujafika pale tunalichukulia hapana. Mimi nasema hapana, nazungumza kwa sababu mimi nimeshafika mara mbili. Nimeshafika mara mbili Masjidul Aqsa, nimeshafika mara mbili. Allah ni shahidi kwa hiki ninachokieleza. Nimeshafika mara mbili Masjidul Aqsa, shasali sala tano pale na nimepata Ijumaa moja, sala tano na kutembea maeneo yote yale ya maeneo pale na sehemu zote za kihistoria mpaka pale Mtume alipomfunga Buraq. Ile sehemu nimekwenda mara mbili, nimegusa kwa mkono wangu, na pahala ambapo Mtume alipowaswalisha mitume wakati anatoka Maka na Jibril, akafika pale akaingia katika msikiti wa Aqsa akaswali raka mbili, kisha akaondoka. Alipoondoka pale akaja hapa akawakuta mitume wanamsubiri wote, wakamwambia tuswalishe. Akamwambia hapana, nyinyi ndio mliotangulia katika kazi ya Mwenyezi Mungu, nyinyi ni bora kwangu kuliko mimi. Akamwambia hapana, wewe ndio mtu kiumbe wa mwisho na ni mtume wa mwisho, na sote tunakukubali utume wako. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama ile sehemu aliyowaswalisha ipo mpaka leo, ndugu zangu. Yani aliwaswalisha kama hapa na akaenda akasimama kama pale, yeye na Jibril juu ya jiwe. Waliposimama pale ndio wakawa wanaelekea mbinguni. Lakini swali linakuja, kwa nini wasingerukia Maka kwenda mbinguni? Sawa. Na kwa nini wasimame pale? Sehemu nyingine wangesimama. Hapa pana majibu mawili. Rai ya kwanza, pana wanasema sababu ya kwanza ni kwamba baadhi ya wanachuoni wanasema ile sehemu aliyorukia Jibril alayhi salam na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Jibril ndio ametumwa, ni mwenyeji, ile sehemu ni mkabala na mlango wa kwanza wa mbingu. Kwa hiyo akawa ameruka pale, na akawa amekwenda moja kwa moja. Na pale pahala pale pale waliporukia, ukitoka pale unatembea kama mita kama kutoka hapa na kwenda kwenye kona hii, kona ya Grey na Sikukuu. Kufika pale ndio kuna ukuta pale, tuseme pale pana Babu Rahma, ambapo katika moja ya milango ya peponi kuna mlango unaitwa Babu Rahma, na upande ule kuna makaburi yanaitwa Makbaratur Rahma, ambapo wanazikwa Waislamu wengi sana sana sana. Yaani ni eneo kubwa ambalo ni hapa unaweza kwenda mpaka kufika katika kona ya Uhuru pale, barabara ya Uhuru na barabara ile ya Bibi Titi. Ni sehemu kubwa sana. Sasa hii sehemu ambapo Mtume alipokwenda kurukia na Jibril, yani ni kama hapa na pale, ndipo babu min abwabi rahma. Sasa mmoja katika masahaba katika huyu Ubada bin Samit alipata kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea namna hii. Sasa ndio maana Ubada wakati anaugulia akahisi kwamba anaweza akafa, akasema kama nitafia hapa, naomba mlizike kaburi langu, mlizike pale, mlichimbe pale, sababu pale ni mkabala na wapi? Ni mkabala na mlango wa Babu Rahma. Na kweli ule yale makaburi yapo nje, manake pale ni masahaba wawili ambao nawakumbuka pale, Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu Alafu na huyu Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu wamezikwa pale. Sasa mle ndani kuna maeneo mengi sana. Sasa huku nje walioko Mayahudi, sawa, wao kibla ni hii hapa kuelekea huku. Wao Mayahudi hawaelekei huku, zile ibada zao wanaelekea huku, wanasema huku ndio kuna kibla ya Suleiman. Sasa Suleimani alielekea kibla wapi? Ambapo Mtume Suleiman ambaye alielekezwa na Mwenyezi Mungu pa kuelekea, wao wanaelekea huku, sawa. Na lile kuba ambalo mnaliona wengi, lile mnaliona linakuwa linaonekana pale katika vyombo vya habari na katika mitandao, watu wengi wanajua kwamba ule ndio msikiti wa Aqsa. Hapana, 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 nakataa mimi kwa sababu nimefika. Sawa, msikiti wa Aqsa, msikiti ile kuba, lile kuba lile ndipo aliposimama Mtume na Jibril walipoanza safari ya kwenda mbinguni. Sasa wakati wanaondoka kwenda mbinguni, lile jiwe, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua siri gani, lile jiwe liling'oka, lile jabali liling'oka lenyewe. Lilipong'oka lenyewe likawa linakwenda na Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema farakazahu Jibril biqadamihi, Jibril akalipiga kwa mguu wake, akaliambia ayatuha sakhra, wewe jiwe, innaki lam tuda, wewe hujaalikwa huko, usiende kwenye ukumbi kama una kadi, sawa, mpaka ualikwe. Usije ukasema mimi najulikana, huyu anajua, huyu anajua. Hapana, onesha kadi, umealikwa kweli, sawa. Sasa likaambiwa bana, hutakiwi kwenda huko juu, aliyealikwa ni huyu. Lile jiwe tangu lilipong'oka, kiasi ambacho limeng'oka ni kama hapa na hapo ilipowekwa misahafu au pale juu kidogo. Lile jiwe ndugu zangu halikurudi chini tena, halikurudi chini tena. Maanake liling'oka katika staili ya namna hii, liling'oka, lilikuwa linakwenda namna hii, namfuata namna hii. Sasa huku chini pamebakia wazi. Sasa ile sehemu iliyobakia wazi chini kumewekwa musalla, kuna ngazi, kuna ngazi za kushuka na kuna ngazi za kupanda. Watu wanapokuwa wamejaa kule chini, watu huwa wanazuiliwa huku juu, inafungwa kamba, hamruhusiwi. Kwa hiyo wale kule kunakuwa kuna askari, ambapo wale askari ni sehemu ya Wapalestina, sawa, wanasimamia pale na wanaangalia pale. Mayahudi wenyewe, Mayahudi kama Mayahudi, wao wako getini, wako getini, na wale jamaa hawacheki na mtu. Ukifika pale watakuuliza, lete kitambulisho chako, ID ya kuonyesha kwamba umeruhusiwa kuja hapa, sawa. Unaonyesha ID ile pale na visa, na visa yao hawapigi kwenye passport hata siku moja. Visa yao ni vijikaratasi vidogo sana kama hii hapa, vijikaratasi vidogo sana ndio visa zao, ambayo ni hata ukitazama passport yangu huwezi kuwa na kitu, hamna muhuri wao kabisa. Na ukiomba visa ukisema unakwenda Gaza upati, sababu ilipo Masjidul Aqsa na ilipo Gaza ni miji miwili tofauti tofauti tofauti. Sasa yale maeneo mpaka ndani ya Aqsa, kwa mfano hapa ndipo aliporuka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda juu na Jibril. Unatoka hapa unavuka barabara hiyo ya Grey, unakwenda kama unataka kuingia Uhuru, ndio unakwenda kuikuta Masjidul Aqsa, na ndio unakwenda kuikuta Mihrabu Zakaria. Alipokuwa Zakaria akifika pale anakuta kuna chakula, ipo Mihrabu Zakaria. Na Mihrabu Zakaria kushotoni kwake kuna msikiti wa Suleiman ambao ulijengwa na majini, ulijengwa na majini, viumbe wa ajabu sana, manake sijui ni nguvu za namna gani. Subhanallah, matofali makubwa, yani ni tofali moja kubwa sana kama hii ambayo ni zaidi, lakini walikuwa wanabeba namna gani? Wakati Mtume Suleimani alikuwa amekaa chini tu anakuwa anawaangalia. Sasa haya maeneo yote bado yapo, maeneo yote yapo na Waislamu wanaruhusiwa kwenda. Sasa huku upande wa Mayahudi, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mwaka wa 15 16 alipoichukua Masjidul Aqsa kutoka mikononi mwa Warumi, alipoichukua, alipokuja ameshauteka ule mji, walikuja, walipofika pale wakamwambia njoo tukukabidhi kwenye hekalu. Akamwambia mimi siwezi kuingia kwenye kanisa lenu. Hapana. Umar alikataa kuingia ndani ya kanisa lao au ndani ya hekalu lao, akasema mimi siingii, mtanifuata huko. Kwa hiyo Umar, kama hapa kwenye mtaa wa Swahili, Mtaa wa Swahili, nyumba ya kwanza kwenye kona, nyumba ya pili, nyumba ya tatu, kuna mtaa unaofuatia ule, nadhani mtaa wa Nyamwezi, si ndio? Mtaa kama mtaa wa Nyamwezi pale ndipo pana Umar alipowaambia, sababu mimi nimeshauchukua mji huu na upo mikononi mwangu mimi, siwezi kuwa chini yenu wakati wowote, saa yoyote mimi nitawashambulia. Wakasarenda, wakaenda pale, wakakabidhi kila kitu pale. Sasa pale pahala pamejengwa msikiti wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sasa ukienda pale katika msikiti wa Umar ibn al-Khattab, yani msikiti upo kama juu na ile sehemu Mayahudi wanaabudia wao ipo kwa chini. Mnaona kama hivyo vijialama vyeusi vyeusi ambavyo vitiles, mnaviona vitiles vyeusi vyeusi hapo, yani ndio wale Mayahudi wametoboa kwenye ukuta wao. Mle ndani wanaweka nini, Allahu a'lam, lakini utawakuta wao wameweka mikono tu hapo, kila wakati wako namna hii. Hii ndio ibada yao, kila wakati wako namna hii, ndio ibada yao. Na ukitoka pale ukirudi kwa nyuma, ndio unakwenda kulikuta soko la Mayahudi liko bize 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 kama mtaa wa Kongo. Kama unavyoona mtaa wa Kongo ndivyo walivyo, pako bize sana. Na pale ndipo utakapokwenda kuvikuta vile vikofia ambavyo siku hizi mnavivaa, vikofia viganda la chungwa. Kuna vikofia siku hizi mnavaa, na viangalia hapa. Hebu samani, niletee hicho kijikofia bwana, maana wewe mwenyewe ndio umenionyesha bwana. Kikofia kama kile pale. Hebu samani bwana, niletee bwana. Wewe nirushie tu mwenyewe usije huko. Sasa ni vijikofia vidogo kama vya namna hii. Kuna vikofia siku hizi mnavaa vya nyuzi nyuzi, vya rangi rangi, nyeusi nini, vikofia kama hivi. Sijui mnanielewa vizuri? Mnanielewa? Wenyewe ni Mayahudi, na vile vikofia kwao vina imani, ni vikofia vidogo hivi, sawa, vinakuwa vidogo, lakini sasa hivi sasa wanaviongeza kidogo ili na nyie mvae na mnavaa. Nilipokwenda mara ya pili nimempeleka mtu, nikamwambia twende kwenye soko la Mayahudi nikakuoneshe kitu kule nyumbani kimeingia, lakini watu hawajashtuka, twende. Nikamwambia umeziona hizi kofia? Akasema ah, mtu mwenyewe ni Mpemba. Akasema aka asalala. Yes, asante. Naomba kofia zenyewe kama hizi hapa, mnaziona? Swali, mnavaa hamvai? Na kuulizeni siku hizi mnavaa hamvai? Na kuulizeni mnavaa hamvai? Sasa mnasemaje? Mmepigwa mjapigwa? Hizi kofia ni za Kiyahudi. Si tumeelewana vizuri? Sasa wenyewe wana maana yao hizi. Ukimwona utamwona ni Muislamu, si Muislamu kabisa, lakini hizi kofia wana maana yao. Sawa? Na ni kofia ambazo zina alama. Alafu kuna vile vikofia vimekaa kama vile vya wale wachunga ng'ombe wa Kimarekani wale wa farasi farasi wale. Sawa? Alafu kuna nywele zinaning'inia hapa. Wale ni watu wema kwa Mayahudi, kwa wao. Wale ni watu wema. Sawa. Sasa hii mara ya mwisho nilipokwenda ilikuwa ndio siku ya mwaka mpya wa Kiyahudi. Mayahudi mwaka mpya wao sio Disemba, ni Oktoba. Sasa Jerusalem ilikuwa imejaa, iko full full full. Na ndio maana yule guide wetu akatuambia, jamani, anytime hapa inaweza ikatokea. Kuna kitu alituficha, hakutaka kutuambia. Ambia jamani, kuna kitu kinaweza ikatokea na kuombeni muondoke mapema. Bana, karibu kofia yako. Jazakallahu khair. Ondokeni mapema. Kwa hiyo tukawa tumetembelea sehemu haraka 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 haraka, tukawa tumeondoka haraka. Lakini Masjidul Aqsa ipo wapi? Ipo hapa Jerusalem, na hapo hapo ndipo nyumbani kwao Mama Mariam, ndiko kwao Mama Mariam na alipozaliwa Isa alayhi salam. Na nyumbani kwao Mariam, ule mlango umefungwa, ni wa rangi ya kijivu, una miaka sijui miaka mingapi, maelfu ngapi haijafunguliwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa anayapia haya, Anayapia mambo ambayo tayari ameshayaweka kwa ajili ya hikma yake anayejua. Wanashitati nashta, sio katazi kwamba msivae hivyo vikofia, lakini mfahamu, mjue ndio hivyo. Tumeelewana vizuri? Mjue ndio hivyo. Sasa kuna vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya hawa jamaa kwa, yani kawaida ni hivyo, ni vidogo sana, lakini wameviongeza ili wapate wafuasi. Sasa sisi wenyewe tunakuwa hatujitambui. Mimi nimewaeleza tu kwa sababu nimeshafika, nimeona. Nimeshafika, nimeona, alhamdulillah. Manake kibla mbili zote nimeziona. Kibla ya kwanza nimefika na kibla ya pili nimefika. Sawa. Kwa hiyo huko kote nimefika. Maeneo yote yale ambayo ni nyeti, Ashabul Kahfi nimefika katika pango la Ashabul Kahfi hapa Jordan nimefika, alhamdulillah. Vita ya Mu'ta walipopigana kina Jaafar bin Abi Talib, Abdullah ibn Rawaha, Zaid ibn Haritha, yale walikozikwa kule pale Jordan katika mji wa Mu'ta pale nimefika, na makaburi yao yapo pale wale masahaba radhiyallahu anhum. Sasa ukienda maeneo mengine utakwenda walipokaa wakina Shuaib, wakina Ibrahim, wakina Hud, maeneo mengi sana. Lakini uzuri ni kwamba wenzetu wanakwenda. Na ukienda Petra ndani ya Jordan, katika moja ya sehemu kubwa 10 za ajabu duniani ni Petra, ambapo kizazi cha Ismaili kilihamia pale. Ni watu majengo, yani si nyumba, walikuwa wanajenga majumba ndani ya milima. Petra, unafika sehemu milima imechongwa tiles. Sasa tusije tukajiona kwamba sisi ndio wa kisasa. Hapana, hiyo ni Petra, ambapo sehemu ya serikali ya Jordan wameigeuza ni sehemu ya utalii muhimu sana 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 sana. Lakini ukifika pale unakwenda kuona kizazi cha Ismail waliohamia pale, walihamia pale katika mji wa Petra, ambapo hivi sasa ni ndani ya Jordan. Imewekwa kila kitu pale, na kuingia pale nadhani kwa mwaka ule tuliokwenda ilikuwa kuingia kwa saa moja au masaa mawili ni $20. Unaingia $20 mle ndani, huruhusiwi kuingia na maji ya kunywa, huruhusiwi kuingia na soda. Ukiingia na maji ya kunywa, maji ya soda unaacha kwenye gari yako, sababu mle ndani kuna soda. Naam, hapa ndipo panapoitwa Petra. Hii sehemu nimefika mimi, alhamdulillah. Hii sehemu ndio inaitwa Petra. Haya ndio majumba wenzetu walipokuwa wanajenga. Ni milima hii, sio majumba, ni milima wamechonga ndani. Unaingia ndani, sitting room, dining room, kitchen, sio kuna toilet humo humo ndani. Walikuwa watu wa ajabu sana. Wa thamud alladhina ja'u sakhara bilwadi. Unaona? Sasa hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaweka, lakini wameshaondoka. Walikuwa ni wana nguvu sana, wana afya. Tumebakia sisi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wanashitati nashta wasabihati sabha. Allah akasema yauma tarjufu radifa tatba'uha radifa qulubu yawma.